Kongamano hilo la kidawa linatarajiwa kufanyika hapo kesho katika kijiji hicho na linatarajiwa kuhudhuriwa na mamia ya Waislamu kutoka maeneo mbalimbali ya mkoa wa Singida kwa ajili ya kusikiliza mada mbalimbali zitakazowasilishwa na mashehe. Kiongozi wa msafara huo Ustadhi Ali Mturu amesema usiku wa leo wataendesha muhadhara eneo la Singida mjini katika msikiti wa Mzee Akilani, huku wakijiandaa na kongamano kubwa litakalofanyika hapo kesho kuanzia majira ya saa 3 asubuhi hadi jioni.
Walillahi alhamdu, tumefika salama mpaka hivi sasa tu katika kijiji hichi na tumepumzika kidogo. Baada ya hapa inshallah tutaendelea kwenda Singida mjini kwa ajili ya muhadhara. Muhadhara utafanyika kwenye msikiti wa Mzee Aklan maarufu, ni mzee wetu na ni mkurugenzi wa kanda hii ya Singida wa taasisi ya Islamic Foundation. Walidha alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kufika salama na tumetembea vizuri, hakuna ambacho labda pengine adha njiani, alhamdulillah haijatupata.
Kwa upande wao, baadhi ya mashehe ambao hapo kesho wanatarajiwa kuwasilisha mada mbalimbali wamesema watu wa Singida ni watu wakarimu ambao wanaonyesha kuipenda dini yao, hivyo hapo kesho wajitokeze kwa wingi kuhudhuria kongamano hilo ili waweze kupata faida.
Singida ni katika miji ambayo inavutia kidawa na ni katika miji ambayo yani watu wake vile vile wana mioyo mipana katika kupokea wageni, lakini hata kushirikiana nao katika masala ya dawa. Allah wajaze kila la kheri. Hii ni kazi kubwa wanayofanya, ni jitihada kubwa. Lakini na ninyi ambao mnatusikia, mnatufuatilia kwa muda huu, safari kama hizi zinahitajika. Wallahi kuna maeneo mengi ambayo mtu ukienda kutembelea, yani unaona kwamba watu katika sehemu hiyo wana kiu ya dawa, wana hamu ya dawa. Kwa hiyo wewe ambaye unanitazama kwa hivi sasa, ni fursa yako na wewe kuweza kuwezesha misafara hii kwa namna moja au nyingine, na nataraji mkono kwa mkono tutafika pazuri insha Allahu taala. Jazakum.
Na umuhimu wa haya makongamano kwa kweli, kama mnavyofahamu dini yetu ya Kiislamu, lazima watu wao wana ufahamu wa dini ili wamwabudu Mwenyezi Mungu ala basira. Lakini kila tunapojaribu kuangalia na nani mazingira mbalimbali ya kuifikisha hii dini, kuna baadhi ya watu wanatoa dharura zao kwamba hatuna muda wa kufika madrasa, hatuna muda wa kuhudhuria durusi mbalimbali. Lakini endapo panakuwa na makongamano ya namna hii, basi watu wanatenga muda wao, labda ni kuanzia asubuhi mpaka mchana au mchana mpaka jioni, kuweza kusikiliza yale makongamano. Na hata kama alikuwa na roho ngumu ya kuweza kusikiliza dawa, lakini anapopata ule ujumbe anakuwa na hamu ya kutaka kuijua dini yake. Kwa hiyo makongamano yana nafasi kubwa sana.
Kongamano hilo limeandaliwa na kuwezeshwa na viongozi wa taasisi ya The Islamic Foundation wa kanda ya Kaskazini. Amiri Mvungi, Sayari ya Imani, Singida.